Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustadh Shafi. Tuna mada nzuri sana leo ya kuongea juu ya manabii, kwa sababu kwa watu ambao huwa mnasoma Agano la Kale, tunajua kuna manabii ambao mnawajua ndani ya Biblia. Kwenye Agano la Kale kuna manabii wengi sana na vitu vyao walivyofanya vilikuwa vinaonekana. Sasa tupo na Ustadh hapa, tunataka tujadili kitu kimoja. Je, wale manabii ambao tulikuwa tunawaona kipindi kile, tuseme kazi huwa zinarithishwa, wale ndo hawa hawa, yani wanalingana na hawa, kazi wanaoifanya manabii wa sasa, unabii wa sasa unaofanyika ndio unabii ule ule. Ustaz bwana, asalamu alaykum, habari ya leo. Tuongee kwanza leo hili somo leo tupate kwanza kujifunza ule unabii ndo huu, kwa sababu kuna doubt doubt fulani tunazipata sasa tunapokuta kuna nabii anatabiri mpira, lakini sio mbaya. Tuanze kwanza mwanzo, unabii ule ndo huu huu, manabii wale ndo hawa hawa. Karibu.
Wasalamu wa barakatu. Kwanza simulizi ni kufafanulie nini maana ya unabii. Unaposema nabii unatakiwa uzungumze vitu viwili. Wanasema lugha yenyewe iliyotumika neno nabii, alafu sheria inasemaje kuhusiana na nabii. Unapozungumza lugha ya Kiarabu, nabii ni tamko ambalo limekoholewa katika lugha ya Kiarabu, kwa maana nabaa, ametoa habari. Kwa hiyo nabii ni yule ambaye anayepewa habari na kutoa, kwa mujibu wa lugha. Anayepewa habari na kutoa ndio kwa mujibu wa lugha. Lakini kwa mujibu wa kisheria, nabii ni yule ambaye anayepokea ufunuo kutoka kwa Mungu, kisha ufunuo huo akawapelekea wanadamu.
Okay.
Sio, mwanipata vizuri simulizi?
Ndio.
Kuna lugha, kwa maana Waarabu wanaposema nabii, nabaa, kwa sababu hiki sio Kiswahili. Kwa hiyo wanasema kwamba mtoa habari, sio, umenipata?
Okay.
Mtoa habari.
Habari.
Kwa hiyo mtoa habari anayepokea habari alafu akazitoa, Waarabu wanamuita nabii. Lakini kisheria nabii ni yule mtu ambaye anayechukua ufunuo kutoka kwa Mungu, umenielewa? Kisha yale maneno akayapeleka kwa viumbe wa Mungu, yani wanadamu, sawa sawa na neno mtume, umenielewa?
Okay.
Simulizi, unaweza ukanituma mimi kilugha, mimi nikawa mtume uliyenituma wewe, lakini Kiswahili na kilugha, sio kisheria. Kisheria ni mtume ni yule ambaye anayepelekwa na Mungu kwa watu, sijui utakuwa umenielewa.
Hapo nimekupata.
Sawa sawa na simu yako, ukienda katika Facebook alafu kuna mahala pa kuchati wanaita nini?
Ndio.
Messenger. Messenger kwa Kiswahili ni nini?
Peleka taarifa.
Mpeleka taarifa. Kwa Kiswahili kizuri tunasema mtume.
Ndio.
Sawa. Lakini ukisoma kwenye Biblia neno mtume nalo limetumika nini? Messenger.
Okay.
Simulizi, unanielewa hapa?
Hapo nakupata.
Kwa hiyo ukichukua Biblia utakuta neno messenger. Ukichukua Kiarabu, Kiingereza utakuta neno messenger kwa Kiingereza. Lakini messenger huyu sasa tunamtofautisha na messenger aliyetumwa na Mungu kwa matukio yake, kwamba huyu katumwa na wanadamu, huyu katumwa na Mungu. Kwa hiyo kuna utume wa kutumana wa wanadamu kwa wanadamu, ule unaitwa kilugha, yani kitafsiri ya maneno. Lakini kuna neno mtume hasa ni yule ambaye Mungu aliyemtuma afikishe ujumbe kwa wanadamu.
Okay.
Umenipata hapo?
Hapo nimekupata.
Sasa wakati wa Yesu, Yesu hawezi kufunga unabii, kwa sababu Yesu wakati yupo, tunaamini sisi kwetu sisi Waislamu kuna mtume anakuja Muhammad.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Yesu hawezi kuufunga ule unabii kwa sababu kuna nabii kwa imani yetu anakuja baada ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo wakati wa Yesu sio wakati wa mwisho wa nani? Wa nabii, isipokuwa wakati wa mwisho wa manabii sasa unakuja kwa Waislamu ni kwa Mtume Muhammad. Emfungua 33:40
33:40.
Qur'an. Kuna kitu kidogo hapo tutakitazama, nadhani tutapata faida kubwa sana. 33:40 Qur'ani. Tunazungumza Yesu alipokuja sasa Hawezi kuufunga ule unabii kwa sababu unabii ulikuwa unaendelea.
40.
Ya 33:40.
Sawa, 40 anasema hivi.
Aha.
Muhammad
Mbona sasa anatajwa Muhammad? Ehe.
si baba wa yoyote katika wanaume wenu,
Si baba wa yeyote katika wanaume wenu. Endelea.
bali yeye ni mtume wa Mungu na ni mtume wa Mungu na wa mwisho na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Na nini? Mbona sasa? Ehe. Huyu sasa Muhammad ndo akawa mwisho wa mitume, yani mwisho wa manabii. Kuna tofauti kidogo baina ya mtume na nabii.
Ndiyo.
Mtume ni cheo kikubwa kushinda nabii. Huwezi kuwa mtume sharti uwe nabii, ila unaweza kuwa nabii usiwe mtume. Sawasawa na kusema kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu.
Okay.
Kwa hiyo utume ni cheo kikubwa zaidi kuliko ya unabii. Kwa hiyo mtume sharti awe nabii, ila nabii anaweza kuwa nabii asiwe mtume. Kwa hiyo alipokuja Mtume Muhammadi akaufunga ule unabii wa sheria. Upi? Kwa maana ya Mungu sasa kupeleka maneno yake kwa kinywa cha mtume wake au nabii ili awafikishie ujumbe. Soma Amosi 3 mstari wa 7.
Amosi 3 mstari wa 7.
Tunaenda huko, lakini kwanza tunafungua kwanza ili kile tunachokiendea tuweze kukitafsiri vizuri.
Sawa. Sawa.
Amosi 3 mstari wa 7.
Amosi 3 mstari wa 7 anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Aha. Ndio. Endelea. Mbona sasa hiyo ndo ule unabii tunaozungumza wa nini sasa?
Ndiyo.
Wa siri za Mungu. Huu hapewi mtu yoyote. Bwana Mungu hatafanya neno lolote isipokuwa atawafunulia watumishi wake. Wamatajwa ni nani hao watumishi sasa?
Manabii.
Manabii, siri yake. Yani simulizi nataka tufunue kichwa kidogo alafu tuingie tunapopataka kuingia.
Sawa.
Sijui umenipata hapo?
Nakupata.
Kwa hiyo hawa manabii hawa, fungua tena Nyakati wa Pili 20:20. Fungua Nyakati wa Pili 20:20 kama sijakosea, alafu tutumbukie katika kile ambacho tunachokitaka 20:20 kama nitakuwa sijakosea sana.
Nyakati wa pili. Sawa. Anasema wakaamka asubuhi na mapema,
Ehe. Ehe.
wakaenda katika jangwa la Tekoa.
Aha.
Nao walipokuwa wakitoka Yehoshafati, wa kwanza 20:20.
Soma wa kwanza 20:20.
Sawa.
Wa kwanza 20:20. Kama nitakuwa sijakosea, ile kilikosea nitalitafuta tena.
Sawa.
Ehe.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 20:20.
Kwanza 20:20. Tunawatafuta kwanza hawa manabii kwanza. Alafu tukishawatafuta wanabii
Ndio.
tutatumbukia kule tunapopataka, hawa ndio wale au hawa imekuwaje?
Sawa. Biblia yangu imenigomea.
Imegoma kutafuta 20:20 Nyakati wa kwanza 20:20 Nyakati wa kwanza. Ngoja niangalie hiyo haina, sio?
Inayo, lakini inagoma tu kufanya kazi. Unajua mambo ya.
20:20, ngoja mimi nifunue mimi hapa 20:20 Nyakati wa kwanza 20 itakuwa hii hapa mstari wa 20 20:20 Nyakati wa kwanza. Naona mimi inanikatalia. Sawa, tutaitafuta vizuri hiyo.
Sawa.
Sasa hawa manabii sasa ambao tunawazungumzia ndio wale ambao Bwana Mungu atafanya neno lolote isipokuwa atawafunulia manabii siri yake. Sijui tumeelewa Bwana Simulize?
Hapo nimeelewa.
Atawafunulia manabii siri yake. Sasa swali ambalo tunatakiwa kufahamu kwamba wakati wa Bwana Yesu wanaonekana walikuwepo manabii, sio?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Walikuwepo wanabii wakati wa Bwana Yesu.
Manabii.
Sasa na wakati wa Bwana Yesu kuwepo manabii, Yesu alisema natuma kwenu mitume na manabii, sio? Unanielewa?
Ndio.
Natuma kwenu mitume na manabii.
Na manabii.
Swali tutajiuliza, Hawa mitume na manabii aliyowatuma Yesu sasa imekuwaje? Ndo tunajibu wale mitume na manabii aliyowatuma Yesu sio mitume na manabii ambao waliotoka kwa Mungu, bali wale walitumwa kilugha, kama wewe simulizi unavyoweza kunituma mimi nikawa mtume sehemu fulani, kwa maana kufikisha jambo lako.
Okay. Sio leo utume wa Mwenyezi Mungu wa kufunuliwa. Ile unaambiwa kabisa.
Sasa nadhani utakuwa umenelewa vizuri sana.
Ndio.
Sio ule utume wa kufunuliwa, bali ni ule utume wa kutuma wa messenger.
Okay.
Kwa hiyo Yesu akawatuma wale kwa ajili ya kama vile kuwafanyaje, kwa ajili kama messenger tu basi, sio kitu chengine. Lakini Yesu wakati wake, bwana simulizi, Yesu alikuwa anajua kwamba unabii haujaisha. Umeelewa? Alikuwa anajua unabii haujamalizika.
Unabii haujaisha.
Kwa ndio maana kuna maneno akatuambia katika Mathayo 24:24.
Mathayo 20 hapo.
Fungua Mathayo 24:24.
Sawa. Mathayo 24.
Mstari wa 24. Mathayo 24 mstari wa 24. Kuna kitu hapo tunaanza kujifunza kidogo.
Maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha ikiwezekana hata wateule wa Mungu.
Rudia tena kidogo.
Maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha ikiwezekana hata wateule wa Mungu.
Aha. Aha. Umenielewa?
Ndiyo.
Yesu anatoa tahadhari. Ile ilikuwa Nyakati wa Pili 20:20 ndio ilikuwa yenyewe ile.
Okay.
Yani tulifanya haraka lakini ndio ilikuwa inashuka chini nazungumza vile. Kwa hiyo unaweza ukaifunua ile ile uliyofunua Mwanzo 20:20 Nyakati wa Pili ile.
Sawa.
Kuna kitu tutajifunza hapo, alafu turudi katika Mathayo 24:24.
Nyakati wa Pili 20:20. Sawa. Ngoja tujaribu tena. Haya. Mstari wa 20 anasema,
Aha.
wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio. Aha.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Umeona manabii wa nani sasa?
Wa Mungu
Wa Mungu. Kumbe kule tumeona Yesu naye ana nini sasa? Ana manabii. Haimaanishi kwamba yeye ni Mungu. Unabii wa Yesu aliyotuma ni ule unabii wa nini sasa?
wa kibinadamu, wa kawaida.
Wa kibinadamu, wa kupeleka habari. Na ule utume aliotuma ni utume wa kibinadamu wa kupeleka habari, kwa sababu Yesu mwenyewe ukisoma Waebrania 3:1, mtafakarini sana mtume. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ni mtume, lakini mtume naye anawatuma watu wakamsaidia ile kazi. Kwa maana hawa waliotumwa tunawaita mitume ya nani? Ya Yesu.
Yesu,
Lakini mtume anayepata ufunuo anabaki kuwa ni nani?
mtume wa Mungu
Ni mtume wa Mungu, ni Yesu. Kwa hiyo Yesu katika Mathayo 24:24 anasema, tazama watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kinyume cha manabii wa uongo manake wapo.
wa ukweli.
Ndio maana Yesu hakufunga ule unabii, kwa sababu alijua Muhammad anakuja kuwa nabii wa mwisho. Ndio maana alisema watatokea manabii wa uongo. Ndio hawa sasa tuliokuwa nao, ambao Yesu aliowataja sasa.
Okay.
Lakini uongo wao tutawajuaje kama hawa ni waongo? Rudi Mathayo 7:15.
Mathayo 7:15.
Yaani tunataka tuwachambue ndio hawa sasa.
Sawa. 7:15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo.
Mbona Yesu atahadhari yake?
Ndiyo.
Kashajua ujue kwamba yeye anaondoka, lakini watatokea huko uongo huko.
Okay.
Sasa anatoa tahadhari mapema. Nyinyi kina simulizi nyinyi, jihadharini na manabii wa uongo. Endelea.
Watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo.
Umeona sasa?
Wanaowajia wamevaa mavazi ya nini?
Ya kondoo.
Ya kondoo. Kondoo sasa maana yake nini? Kondoo naye ina Kiswahili, ina lugha na kisheria. Kondoo anaweza mnyama, sawa.
Okay.
Lakini tukija kisheria, kondoo sio nani sasa? Sio mnyama, mtu.
Okay.
Yesu anajua sana ujue lugha.
Ndiyo.
Wamevaa mavazi ya nini? Ya kondoo, kwa maana watakuja hali ya kuwa wapole. Kumbe nini sasa?
Lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Tutawatambuaje Yesu? Endelea.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Tutawatambua kwa nini? Matunda. Haimaanishi kwamba wataenda kununua machungwa au maembe. Yesu anajua sana falsafa, ujue. Matunda ya apple yatajwa, mtawajua kwa yale matukio yao, mtayajua kwa vile vitendo vyao. Endelea.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Yesu ndo anasema sehemu kuna miiba utapataje mizabibu? Yesu ana falsafa kubwa sana. Au kwenye baruti utapataje tini? Yaani kazungumza maneno, ukiamua kuyatafsiri simulizi, hayo maneno unaweza ukakesha ndo unatafuta jawabu lake. Yaani kwamba haiwezekani wewe uende ukamwingilie mbuzi wewe ukapata mtoto wa kibinadamu. Sasa wewe unataka zabibu, unaenda kwenye miba utapataje? Kwa hiyo anakupa tahadhari, hao sio manabii wanakudanganya. Yesu ana falsafa kubwa sana, maneno mazito sana akazungumza. Kwa hiyo akatuambia tujihadhari nao. Nini maana ya kujihadhari simulizi? Maana yake tuchukue tahadhari. Yesu anatuonya manabii hao watakuwepo, na hao manabii watakaokuwepo watakuwepo kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu hatari. Ndo rudi sasa Mathayo 24:24.
Okay. Mathayo 28:28 anasema,
Aha.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Hapo Yesu anasema sasa watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo,
Kisha Yesu anasema zama za mwisho watatokea na manabii wa uongo. Ehe.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Hiyo pointi sasa, ili kumjua kama huyu nabii wa uongo, atatoa ishara kubwa na maajabu. Atachokifanya yeye sasa sio kumhubiri Yesu tena.
Toa ishara kubwa,
Atatoa ishara na atafanya maajabu makubwa sana. Mtanyoshewa mikono hivi, watu watadondoka.
taanguka wote. Okay.
Atakemea, watu watadondoka. Watu watakuja kutoa ushahidi pale, tumefanya hivi, nimefanya hivi, maajabu yatatokea, ishara zitatokea hivi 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 hivi. Endelea, Yesu anasemaje?
Wapate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule.
Umeona sasa, watawapoteza hata walio wateule, yani watu wenye imani zao sasa watabebwa na huo mkumbo. Yaani wewe simulizi una imani, huyu sio nabii huyu,
Okay.
lakini utaenda.
Kwa sababu naona ishara kubwa, miujiza.
Unaona ishara kubwa na maajabu yametokea. Ile ishara kubwa na maajabu ndiyo Yesu aliyosema itakayofanya kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Yaani wale ambao wana akili zao watafika mahala watatekwa. Na ukuta mtu ana degree, professor, ana master, anakwenda mahali pale na yeye ananyoshewa nini? Mkono. Ukimuuliza wewe una akili zako wewe, hapa Yesu ndo yupo. Maliza sasa, Yesu anasemaje?
Anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Unaona, Yesu anasema alishatoa tahadhari na alishatuonya na alishatutahadharisha na alishatuambia kwamba tukae attention. Kitu gani anasema Yesu?
Basi wakiwaambia yupo jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki.
Msisadiki. Umeona sasa, kwa jina la Yesu hapa leo Yesu atakuwepo, miujiza na ishara na maajabu itafanyika hapa, watu wote njooni, Yesu yupo hapa. Yesu anasema msikubali. Wakiwaambia Yesu yuko jangwani, msifanyeje?
Msisadiki.
Msisadiki, msikubali. Wakiwaambia yuko nyumbani, Msitoke.
Msitoke.
Wapo watakaopita manabii kutupitia nyumba hadi nyumba. Bwana anakupenda, ishara na maajabu yatafanyika. Kitu gani kitafanyika? Yesu anasema msitoke, nishawaonya. Endelea sasa.
Kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Aha. Yesu ndo atakuja hivyo, kama vile mashariki na magharibi ndo Yesu atakapokuja. Kwa hiyo Yesu simulizi anatuonya manabii walioko sasa tuwachunguze kwa matunda yao, tutawagundua kwa matunda yao. Manabii hao watatoa ishara kubwa na maajabu, yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Yesu alishatuonya na unabii Muhammad aliushakamilisha. Sasa ndio maana unakuta manabii wanaokuja sasa, bwana simulizi, hawapo tena katika mambo ya Mungu, wapo katika mambo ya miujiza na maajabu wanayoyapenda watu. Sasa kwa tekniki hiyo sasa ndo wanazuka kiboko ya mchawi. Sikashaona?
Ndiyo.
Anakuja nabii, wanazuka manabii feki. Sasa kila mtu ili apate wafuasi anajitangaza yeye nabii, kila mtu hivi anajitangaza nabii. Manafikia mahala sasa manabii wanaacha mambo ya maana, anatabiri mpira. Nimeoteshwa mimi, wewe unaiki. Msoma Kumbukumbu la Taurati 13:1.
Kumbukumbu la Torati 13:1. Sawa. Torati 13 anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto.
1. Umeona maneno? Tulia kidogo.
Okay.
Umesikia Biblia?
Ndiyo.
Kukizuka.
Katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto
Taji wa ndoto. Kuna watu watazuka kwa nabii.
akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Ndio. Ndio. Unaona? Atazuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto. Atakuja kutakaza Mungu mwingine asiyekuwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo watu sasa hapa wakamwacha Mungu aliyemtuma Yesu, wakafika mahala wakamtangaza nani sasa? Yesu kuwa Mungu mwenyewe.
Okay.
Kuna falsafa kubwa hapo.
Okay.
Na manabii wote wanaokuja sasa wanaojitangaza manabii, wao wanakuja na sera Yesu ndiyo nani? Ndiyo Mungu. Kwa nini anatangaza Yesu ndiyo Mungu? Akitangaza Yesu ndiyo Mungu, yeye atajipa nafasi kuwa ndio nabii wa nani sasa? Wa Yesu.
Okay.
Akisema Yesu sio Mungu tutajaji. Kama Yesu sio Mungu atakuwa nabii wa Mungu. Wewe unaupataje unabii wa Mungu? Je, unafunuliwa? Jibu, hufunuliwi. Kwa hiyo inakuwaje sasa? Kwa hiyo anatangaza Yesu Mungu, alafu yeye anajipa ule unabii. Ndio Mungu anasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto. Endelea hapo, nenda kwenye 13.
Mstari wa 13.
Twende kwenye 13. Kuna faida kidogo tutapata.
Kumetoka katikati yako mabaradhuli kadhaa wa kadha.
Hapana, anza ulisoma 13:1, nenda kwenye hiyo hiyo moja, endelea mbele.
Ndiyo.
Kuna jambo kidogo nalitaka hapo.
Mstari wa 4 anasema, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Aha.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana.
Aha. Wando sawa. Aha. Mungu wenu. Ndio, inatosha. Anatakiwa uwawe yule nabii. Kwa nini? Kwa sababu anazidi kuwapotosha watu, anazidi kuwadanganya watu. Nabii anapotoa utabiri kwamba kaoteshwa na Mungu, kwamba jinsi alivyooteshwa yeye, kwamba anamwambia Mungu atabiri mpira na timu fulani itashinda, miujiza na ishara zitatokea hapo. Huyu ni muongo. Sasa unabii unakujaje bwana simulizi?
Ngoja kwanza hapo.
Sawa,
Lakini hawa watu wanatabiri labda timu fulani itashinda, na kweli ile timu inashinda.
nikuulize swali.
Ndio.
Timu inatakiwa katika mpira mnaocheza, timu mbili si zinacheza, mfano fainali, Timu moja lazima ifungwe, lazima moja ifanyeje?
Ndio. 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 Ishinde.
Mi nabii na we nabii. Mi natabiri Simba inashinda, wewe unatabiri Yanga?
Inashinda.
Kuna mmoja wetu atakosea.
Kuna mmoja atakosa, mmoja atapata.
Sasa si psychology tu unasoma ya watu ilivyo, kwamba mi nacheza kamari, kwamba wewe simulizi umesema Simba itashinda, mi natabiri Yanga itashinda. Sasa inawezekana mimi ndo Yanga ndo imefanyaje, imeshinda. Wewe na maana wewe sio nabii sasa, muongo. Kwa hiyo huu ni mchezo tu unaochezwa. Kwani si kuna mtu katabiri kasema Simba itachukua hiyo shirikisho, tena na anajiita nabii, imechukua. Kwa hiyo wale ni mchezo tu ambao wewe, mimi naangalia wewe kinyume, kwa sababu hapa mmoja lazima ishinde. Kwa hiyo inawezekana ile unayotabiri mimi ndio ikafanyaje? Sio kwamba nina maono ya kuona kwamba itashinda, ni mchezo tu unachezeka. Simulizi umesema Yanga, mimi nitaenda kinyume na wewe nitasema Simba. Kumbe inawezekana siku ile Simba ikashinda, mimi ndo nikanyanyuka nikasema mimi ndo nimetabiri.
Wewe ndo unasema wewe ndo nabii.
Leo nasema mimi ndo nabii na nimetabiri, kumbe
Maana yake inakuwa inaelekana na sawa na kubeti basi.
ni sawa sawa na kubeti au sawa sawa na kamari, ndio hivyo hivyo kwamba unaabikiza namna itakavyokuwa.
Inawezekana inatokea kweli mtu anakula mkeka na sio nabii.
Inakula kula mkeka kweli, na sio nabii.
Okay.
Sio nabii. Kwani mimi mara ngapi hapa nakaa na vijana, kwa mfano ile mechi waliocheza na Berkane Simba kule.
Ndio.
Kuna kijana kapita hapo, Sheikh Shafi, mechi vipi? Nikamwambia Simba wanakufa si chini ya 2. Lakini nasema kimasiala tu.
Okay. Sio nabii.
Yaani sio nabii wala sitabiri. Yaani namtania, mbona mnakufa bwana si chini ya 2? Mbona kaja kunifuata?
Kweli ulitabiri sahihi.
Akamwambia mimi sijatabiri. Mimi nimejisemea tu yale maneno, maskini ya Mungu. Sijatabiri chochote. Kwa hiyo ndio inakuwa namna hiyo. Sasa unabii unakuwaje? Ili kumjua huyu ni nabii, vigezo nini sasa? Soma Hesabu 12:6.
Hesabu 12:6. Hesabu 12 mstari wa 6.
12:6. Mstari wa 6.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Mbona maneno hayo?
Ndiyo.
Akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua naye kwake katika maono, au nitasema naye katika ndoto.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Ndiyo.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Si kwa Musa. Musa yeye ni mwaminifu katika nyumba ya Israeli yote. Kwa Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo. Hayo ndiyo maneno ya Mungu anayoyasema. Atatoa maono kwake, atajifunua kwake, au atasema naye katika ndoto. Mungu atazungumza na nabii kwa mfano huo. Na unabii huu sasa unasemewa wakati wa Musa. Huyo ni Musa.
Ndiyo.
Sawa? Musa huyo. Musa anatabiri hapo, anatabiri ujio wa Bwana Yesu,
Okay.
ambao Yesu ndio alifunuliwa na Mungu kupitia malaika Gabrieli.
Okay.
Sijui umeelewa?
Ndiyo.
Ndicho kinachotokea hapo, sio kwa manabii hao waliokuja baada ya Yesu. Hawa manabii waliokuja baada ya Yesu ni manabii ambao kama wanataka cheo hiko ni manabii wa lugha. Sio kwamba na wao wanachukua ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna unabii huo. Kwa hiyo shida hawa tuliokuwa nao, na wao wanasema wanaongea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ndio shida iliyokuwepo.
Ndio wanasema kabisa kwamba nilikaa au nililala, Mungu kaja.
Umeona sasa Mungu anakujaje? Wewe unamuonaje Mungu?
Okay.
M5:37 Yohana.
Okay. 5:37 Yohana.
Yohana.
Sawa. Anasema hivi 37, naye Baba aliyenituma amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Aha. Aha. Wanaongeaje na Mungu kama Yesu kashasema hivi?
Okay.
Sauti ya Mungu haijasikika wala sura yake haijaonekana. Wao wanaongea na Mungu kwa vipi sasa? Na ndiyo maana hata hao mitume kina Yesu walikuwa wanatumiwa malaika nani? Gabrieli. Sio kwamba wao wana nafasi ya kuongea na Mungu uso kwa uso au kuongea na Mungu mdomo kwa mdomo, hapana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo bwana, simulizi wa manabii ni maana, ndio maana hawasalimiani. Kila mtu anatafuta ishara ya tumbo lake atakulaje basi. Na ndio maana ukienda mtu anakuambia mimi sichagui dini hapa. Mwingine kajitangaza kabisa, mimi hapa hakuna ibada, hapa maombi tu. Sio kuja kufanya ibada, hapa ni maombi.
Sasa kila mtu anatafuta tekniki yake namna gani maisha yake yatamuendea. Kwa hiyo kuna ujanja tu bwana simulizi unaotumika. Hao ni manabii feki ambao Yesu alishawasema katika Mathayo 24:24 na watu wakatuonya kwamba tusisadiki wala tusikubali, lakini watu ndo wanapokimbilia. Kwa nini? Kwa sababu watawapoteza walioyamkini hata walio wateule. Kwa hiyo simulizi sometime unaweza kuwa wewe uko vizuri, lakini ukasikia unatekwa na wale mabwana. Unatekaje? Mtu ambaye anakuja anasema bwana, mimi nilikuwa hivi, nimefanywa ishara hivi, mambo yangu yamenyoka. Akili sasa inaanza kukutoka, nikienda pale kumbe nitanyoshewa mambo yangu. Sasa kumbe ni psychology. Mtu anakusanya watu 20,000, anawaambia miezi mitatu kuna watu 10 watanunua magari. Hivi watu 20,000 miezi mitatu hakuna watu Mungu kawapangia 10 kununua magari pale.
Lazima wapangie.
Kwa hiyo unacheza na saikolojia yao tu basi, hakuna cheki.
Kuna aina ya unabii nauona kwenye Biblia watu walipokuwa wanatabiri, nikiangalia na unabii wetu. Unabii ule ulikuwa unakutabiria, kwa mfano nakutabiria Sheikh Shafi, nakutabiria wewe kabisa hivi na hivi. Siwezi nikasema labda bwana napaona hapa Temeke kuna bwana mmoja atafanya hivi na hivi au kitatokea nini. Ilikuwa ni mtu anatajwa kabisa, wewe fulani atatokea. Sasa siku hii nimekuwa nikiona, naiona Tanzania ikilia sana, naiona kilio katikati yetu, naona watu wengi sana wakilia. Hivi ndio imekuwa ikitabiriwa kwa staili hii.
Psychology unacheza nayo sasa. Wale wa matabibi wa kipindi kile si walikuwa wanachukua ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawaambia hapo kuna kitu fulani kitatokea, na kweli kile kitu kinatokea. Manabii wa sasa wanacheza na akili za watu, ndio wanachocheza nacho, kwamba naona hapa Temeke kuna mtu mmoja atakuja kufanikiwa. Sasa hii Temeke tunakaa watu karibia milioni nzima. Kwa hiyo mtu akija kufanikiwa anasema unaona unabii ambao mimi niliutabiri ule.
Okay.
Umenipata bwana simulizi? Kwa hiyo ni kucheza tuna saikolojia za watu, hakuna chochote cha maana, ni kucheza nao tu.
Nikichukua mfano hapa wa Isaya 1:1 anasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyeyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia wa Yothamu na Ahazi na Hezekia na ufalme wa Yuda. Yeye anawataja kabisa moja kwa moja, fulani fulani fulani.
Majina kabisa, huyu atafanya hivi. Na sasa ili wewe tujue utabiri wako wa kweli, kwa maana tuhakikishia, niambie Sheikh Shafi, baada ya miezi miwili wewe utapakile njinja. Tunajua kabisa huyu kweli, huyu mbona anatabiri vitu vinatokea. Lakini kuja kuniambia bwana hapa Temeke hapa kuna mtu baada ya miezi miwili atanunua gari, huo sio utabiri, huo ni mchezo tu ambao unacheza, akili tu unaitumia kufanya kitu fulani, kwa sababu wewe unaamini pale kuna mtu atanunua tu, na mimi ndo naambia nitanunua, ndo nimetabiri mimi. Hakuna bwana simulizi kwa kitu kabisa kabisa kuna. Kwa hiyo bwana, hawa Ukristo unachezewa simulizi, Ukristo unachezewa sana sana sana, na unachezewa kwa sababu Ukristo hauna mifumo kamili ya uendeshaji wa ibada. Iko kitu simulizi, kubali kukataa. Yaani Ukristo hauna mifumo kamili ya uendeshaji wa ibada. Yaani wameshindwa kugundua katika Biblia Mungu anachotaka afanyiwe ibada afanyiwe vipi. Hiyo ndio shida. Na ndio maana hukuti kukemeana wale kwamba we unakosea, we unakosea, we unakosea. Kwa nini? Mfumo wenyewe wa kwenye Biblia wa ibada hawaujui.
Kwa sababu ukimwambia nakosea atakuuliza, kwa hiyo Mungu kwenye Biblia akasema nisali vipi? Fanye vipi ibada?
Simuona sasa, tofauti na Uislamu. Sisi Uislamu mfumo upo. Kwa hiyo tukiona msikiti unaswali vile unavyotaka wao, tunawauliza bwana, kitabu hiki hapa hiki, huu mfumo wao umeupata wapi kwenye kitabu chetu? Umeelewa? Atatutolea kwa mfano, soma 24:36 Qur'an.
24:36.
Qur'ani
Sawa. 24 sawa.
36 Qur'ani. Kuna kitu kidogo tutajifunza katika Qur'ani.
36
24:36 Qur'ani.
anasema na Firauni akasema.
Hiyo 24:36.
Okay. Mbona nimeruka sana?
24:36 Qur'ani. Kuna kitu kidogo tutajifunza ndani yake.
Okay, sawa.
Sasa Uislamu una mfumo wa ibadati zake unazozifanya, tofauti na Ukristo. Ukristo hauna mfumo wa ibada. Yaani kila Mkristo anafikiria yeye mchungaji kwamba ibada ataiendesha kwa mfumo gani. Sasa hilo ndio tatizo kubwa sana kwenye Ukristo.
36 anasema waonekane kwa kusali nyakati tano Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Inatosha. Umeelewa hiyo?
Okay.
Tufanyeje?
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Umeona tunaswali kumbe kwa siku mara ngapi?
tano,
Tayari tunajua sisi. Tuna asubuhi, tuna dhuhuri, tuna alasiri, tuna magharibi, tuna isha.
na humo litajwa jina lake.
Umeona sasa? Kwa hiyo mfumo wa ibada ule tunautambua kwamba saizi alfajiri tunatakiwa tukaswali. Tunaswali vipi? Tumeelekezwa. Utaswali 1, 2, 3, 4 ndio swala yenyewe. Kwa hiyo mimi najua, wewe unajua, yule anajua, kila mtu anajua namna ibada zinavyofanywa. Hata akitokea mtu akija kutufanyisha ibada anavyojua yeye, hatutokubaliana naye kwa sababu hiki kipo. Tofauti na Ukristo bwana Simulizi. Simulizi, wewe kama Mroma uende kuswali kwa Wasabato, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Sasa jiulize, kama mimi Mroma nashindwa kwenda kuswali kwa Wasabato, je, Wasabato wanatumia Biblia gani na Waroma wanatumia Biblia gani? Swali dogo tu Simulizi. Kama Msabato haswali kwa Mwangalikana, swali Mwangalikana anatumia kitabu gani? Msabato anatumia kitabu gani? Kama Mwangalikana hawezi kuswali kwa Mpentekoste, swali Mpentekoste unatumia kitabu gani? Mwangalikana anatumia. Mbona kitabu kimoja kila mtu anafanya vile anavyotaka yeye? Manake unachezewa Ukristo kwa sababu kila mtu anataka maslahi ya kwake mwenyewe, hakifuatwi kitabu cha Biblia. Ndio maana ukienda Roma tenzi za rohoni, sijui ukienda Wasabato wana ibada yao, ukienda Waanglikana wana ibada yao, Pentekosti kulia wao walokole ndio ibada yao. Sasa ule mfumo wa ibada ule, bwana Simulizi, haupo. Iko ndo kitu kinachowapa shida. Kwa hiyo mimi leo nikiamua kuwa Mkristo nitafungua kanisa langu. Yule APM sijui sana sema alikuwa Muislamu, katoka kwenye Uislamu kaja kafungua nini?
Ndio. Kanisa.
Kwa nini afungue kanisa?
Labda kwa sababu ya hivyo urahisi.
Umeona maana ndio urahisi tu.
Ila wanasema wanaitwa na Roho anaongoza anafungua kanisa.
Haya, kama unaitwa na Roho unaongozwa unafungua kanisa kupitia kitabu gani?
Biblia.
Kwa nini tunatofautiana na Biblia? Ndio hii. Zipo tofauti simulizi, mnaweza kutofautiana, sio za ibada kuswali. Si ndio hivyo?
Ndio.
Yesu anasema katika kusali semeni hivi, Baba yetu uliye wa mbinguni. Si ndio hivyo?
Ndio.
Wasabato hawafanyi hiyo.
Ndio.
Wapentekoste hawafanyi hiyo. Waroma ndio wanaofanyaje? Si ndio wanaofanya?
Wanaofanya.
Sasa nani yuko sahihi? Lakini ukija kwenye Uislamu tutatofautiana vitu vingine, lakini swala itabaki kuwa hii. Wote tutabishana tu kwenye maulidi, sijui kwenye nini, lakini ile swala la kumwelekea Mungu lile sote. Ndio maana simulizi leo wewe ukichelewa kanisani hauna ujanja wa kwenda kufanya swala mwenyewe pale. Hautaswali.
Hapana.
Huwezi kuswali. Lakini simulizi, mimi napitaga Jumapili makanisani, mchungaji anatoa hutuba, mtu kakaa dirishani anachungulia. Sasa huyu anaswali, mwingine kaa kwa mabenchi kule nje kule, hana habari na Biblia yake. Sasa anaswalije? Sasa hii simulizi ndio imefanya Wakristo sasa wasijue ipi kinachotakiwa kufanya kwa mujibu wa Biblia. Kipi? Ndio tunapata wachungaji wanawake leo. Soma 2:8 Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8. Kuna kitu cha kujifunza sana. 2:8 mpaka 11.
Sawa.
Kuna kitu cha kujifunza sana.
Timotheo wa kwanza 2:2 mstari wa 8.
2:8.
8 anasema basi nataka wanaume waombe kila mahali.
Hiyo inasema waombe. Lakini ukichukua Biblia nyingine, wasalishe kila mahali.
Mahali.
Mwanamke anatokea wapi? Ushawahi kuona katika msikiti kuna imamu mwanamke?
Hapana.
Kwa nini?
Labda mnawabagua wanawake.
Tunawabagua. Biblia inabagua?
Utaratibu labda Mwenyezi Mungu hapa naona basi nataka wanaume waombe kila mahali.
Kila mahali, wasalishe kila mahali wanaume. Ndio maana kwenye 4:34 Qur'ani, arrijalu qawwamuna 'ala nisai, wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake. Sijui umeelewa? Endelea kidogo.
Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Umeona maneno haya? Wajipambe kwa mavazi Lakini kanisani mtu anaenda kavaa kimini.
Ya kujistiri.
Mpaka nilimwona mchungaji mmoja anatukana kabisa. Anasema unakuja na kimini chako alafu unategemea Biblia kufunika mapaja yako. Umeona? Anasema kabisa wewe umevaa kimini alafu kimini chako ulichovaa unategemea Biblia ndio unakuja unafunika ule uchi wako. Biblia ndio inafunika uchi. Endelea kidogo.
Okay. Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Wala bali mbona maneno hakuna kutambiana hapo, sio?
Ndiyo.
Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Kwamba umevaa dhahabu, umevaa nini, Biblia inakataza. Endelea sasa chini.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Ndio. Endelea.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe msikivu.
Unajifunza nini? Unajifunza nini? Unajifunza nini?
Funza mipangilio hapo bwana ni mwanamke kumsikiliza mwanaume.
Bas. Maliza kidogo, kuna kitu utakielewa.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Aliumbwa kwanza, kisha baadaye. Leo simulizi wanatokea wachungaji Mkristo, mwanamke Bwana akanyanyua mikono. Unapata wapi? Ndio maana nikasema shida ya Ukristo hawafati Biblia kwa sababu kila mtu anafanya vile anavyotaka simulizi. Ndio maana manabii wanakuwa wengi sasa. Atokee mtu asemee nabii kwenye Uislamu kitachompata. Si alitokeaga kidogo auawe. Yule nabii nani yule anaitwa sijui nani yule nabii nani Elia. Si aliyekiwa tulimwita kabisa, wewe unabii huu umeupata wapi? Kwenye Uislamu hakuna unabii. Maliza Wakorinto wa kwanza 14:34.
Sawa. 14 mstari wa 34 wanasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Nini unajifunza?
wawe kimya katika kanisani,
Kwa nini?
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Muona sasa? Wanawake wanyamaze katika kanisa kwa maana hawana ruksa ya kunena. Sisi kwenye Uislamu, labda nikwambie, hata sauti ya mwanamke haitakiwi kusikika.
Ndiyo. Hata huko inaongea masharti ni hayo.
Umeona sasa?
Ndiyo.
Sauti isisikike. Na ndio maana Uislamu umempa sheria mwanamke asiswali msikitini, akiswali nyumbani thawabu zinakuwa kubwa kuliko akienda msikitini. Yaani Mungu kampa mwanamke ruksa aswalie nyumbani ndio thawabu nyingi. Wewe mwanamume ukiswalia msikitini ndio thawabu nyingi. Na wanyamaze katika kanisa. Asa leo mwanamke anaenda ye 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 ye, anaenda yeye ndo anaimba anacheza stage show pale kanisa. Sauti ya juu, wanajifunza wapi simulizi? Maliza sasa.
Okay. Na wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Umeona? Nyumbani kwao. Umeona maneno hayo? Ndio maana sisi kwenye Uislamu simulizi, ukimleta mkeo kwangu mimi nimfundishe, sawa, unatakiwa na mwenyewe uwepo.
Okay.
Mwanabara simulizi ndo hayo sasa. Mkeo unatakiwa umfundishe wewe. Tupo? Ndo Uislamu. Endelea sasa, maliza.
Maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Aibu unaenda kanisani.
Okay.
Hayo mambo yanafanywa na Waislamu simulizi, ufanye na Wakristo. Wewe utakuwa shahidi, hayo mambo ya Waislamu ndo anayofanya. Lakini ukisema hivyo unaambiwa wewe una kashfu, wewe unatukana. Mimi kinachoniuma, kama Biblia ni moja, imekuwaje makanisa huyu haswali kwa huyu, huyu haswali kwa huyu, huyu haswali kwa huyu? Mwangalikana aende Pentekosti, Pentekosti haji Sabato, Sabato aendi Roma. Kwa nini? Sisi hapa nenda madhehebu yote unayojua ya Kiislamu, ukifika utaswalisha.
Okay.
Simulizi, umeelewa?
Hapo nimekupata.
Eh?
Hapo nimekupata.
Mimi nataka akili ifunuke hata ya mavazi. Hebu 22:5 Kumbukumbu la Taurati.
22:5 Kumbukumbu la.
Kumbukumbu la Taurati.
Sawa.
Sisi ndio wafuasi wa kitabu simulizi, sikudanganye mtu.
22:5.
5.
Sawa. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Endelea. Umeona sasa? Umeona maneno haya? Sisi kwenye Uislamu Mtume anasema laana Allahu rajula, amemlani Mungu mwanamme anayevaa mavazi ya mwanamke, na amelaniwa mwanamke anayevaa mavazi ya mwanaume. Sio Biblia eh?
Biblia.
Leo midumu mwanamke unaikuta kabisa imekula t-shirt, imekula jeans, imekula nini na inaenda kanisani. Kwa hiyo bwana, simulizi au manabii feki bwana, wala usipate shida. Lakini Biblia anaangalia roho.
Sema Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia moyo, angalii mwili.
Angalia mwili 2:14 Yakobo, emsoma hiyo kwanza, anza 11.
2:14 Yakobo. Sawa. Mungu anaangalia moyo, angalia
Angalia mwili. Allahu akbar.
2:14. Mstari wa 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Endelea.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Endelea.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mmoja wenu akawaambia, nendeni zenu kwa imani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya kimwili, yafaa nini?
Umeona wewe?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake
Biblia inatosha. Kwa hiyo imani, roho inatakiwa ipatane na nini?
na mwili.
Mamwili.
Okay.
Kwa hiyo unaposema Mungu aangalii mwili, hiyo sawa sawa na imani bila matendo. Kwa hiyo utapokuwa na imani inatakiwa ihitajike matendo yaonekane. Sasa wewe mwili wako mchafu, unasema unaenda kusali, eti Mungu aangalii mwili Mungu anaangalia na matendo unayoyafanya. Na ndio maana katika kusali, nanyi katika kusali semeni hivi, kuna maneno alafu kuna kitendo. Bwana simulizi, Biblia ya kwetu simulizi hiyo. Sisi ndo maprofesa wa hivyo vitu bwana. Una jengine lolote?
Kwa hapa nimeridhika, labda kama una lolote la kumalizia naweza tukamalizia.
Mimi ni wasihi sana kwamba tumshukuru Mungu, lakini bado nawasihi sisi si wagomvi wa Wakristo. Si tunawapenda, mimi nawapenda sana simulizi wa Kristo sana, na natamani nikutane nao niwalinganie, kwa sababu naona kuna mahala mistake ndogo sana wanazifanya zitakazowafanya wakose uzima wa milele. Na mimi napenda kuona simulizi tukiwa wote huko katika uzima wa milele na Bwana Yesu tunapiga glass. Japo ukisema hivi kwamba Yesu naye atakunywa huko, basi unapata mitihani sana kwamba Yesu hawezi kunywa huko mbinguni, hakuna kula na kunywa huko. Tutakula na kunywa kwa mujibu wa 22:49 Luka, Mathayo 26:29, tutakula na kunywa. Kwa hiyo niwaambie kwamba tujitahidi sana Wakristo wasome sana Biblia. Nadhani tutafanya jambo la maana sana, kwa sababu kuna vipengele kama simulizi mmeviona hapa havifuatwi na Wakristo, na wanatakiwa wajiulize kama Biblia ni moja, vipi haya makanisa haya changamani katika ibada? Kila mtu ana ibada yake, kuna tatizo jengine.